Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imami al-mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu ambaye kwamba unanitazama kupitia kipindi hichi cha nasaha fupi ambazo unazileta dakika moja dakika mbili kukumbushana mambo ambayo kwamba yatatupa ridha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutufikisha katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaha yangu ya leo nimeiandaa kuzungumza kwa wazazi. Wazazi wao watambue kwamba ni kudwa, ni vigezo kwa watoto wao. Mtoto anamwangalia mzazi wake kama vile batal, kama vile hero. Ni mtu ambaye kwamba ana nguvu, ni mtu ambaye kwamba ni shujaa, ni mtu ambaye kwamba hashindwi na chochote. Mtazamo huo wa mtoto kumtazama mzazi wake unamfanya mtoto amuige baba yake katika kila kitu. Mtoto anapomuona baba yake anachukua mswala anaswali. Anapomuona baba yake anachukua Qur'an anasoma. Mtoto yule yule anamuuliza mzazi, kitu gani unachokifanya? Mzazi anamwambia hii ni swala na hii ni Qur'an. Kwa hiyo anajisemea mtoto katika nafsi yake, ikiwa mzazi ndio huyu batal, ndio huyu shupavu, anachukua Qur'an, anachukua swala, anaswali, ina maana huyu ambaye anamfanyia haya ana nguvu zaidi, anatakiwa yeye aogopewe zaidi. Hii ni saikolojia, mtoto anajengeka kumuogopa Mwenyezi Mungu na yeye, kwa sababu amemuona mzazi wake anamuogopa Mwenyezi Mungu, na yeye kiautomatical kimaumbile, basi na yeye anajengeka pia kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidini wazazi tuwe vigezo vizuri kwa watoto wetu, ili tuwalee watoto wetu katika malezi ya Kiislamu, malezi yaliyokuwa mazuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.